Ni Lulu za Kiswahili, kipindi chetu pendwa, naye Jibril Adam. Karibuni tujifunze mengi tupate fahamu. Oh, Lulu za Kiswahili.
Mpendwa mtazamaji, hujambo na karibu tena katika makala yetu. Leo hii tunataka kuzungumzia kuhusu saa. Saa ni kifaa muhimu sana katika maisha ya binadamu. Waswahili wanasema kwamba wakati ni dawa, ukiutumia vizuri utakutibu, ukiutumia vibaya, kama mtu ambaye anatumia dawa vibaya, inaweza ikamdhuru. Kwa hivyo tunataka tujifunze kuhusu saa na usomaji wa saa. Inaweza kuonekana kuwa jambo rahisi, lakini si watu wengi ambao wanafahamu vizuri matumizi ya saa na jinsi ya kutamka hata saa. Kuna dhana tofauti ambayo imekuwepo hapo zamani kwamba kuna jinsi Waswahili wanavyosoma saa zao na jinsi pengine wageni wanavyosoma ama kufasiri saa zao. Kwa hivyo leo nafikiri tutajifunza. Kimuhimu ambacho tunafaa kujua ni kwamba saa, kuna saa 24 katika siku moja, 24 hours, na saa huwa imejengeka katika dakika ambazo ni dakika takriban 60 ambazo zinatupatia saa moja. Alafu kuna sekunde ambazo ni ndogo kabisa. Sekunde zinapojazana mpaka 60 zinatupatia dakika moja. Alafu dakika zinapojazana zinatupatia saa. Alafu saa zinapojazana mpaka 24 inakuwa siku. Alafu siku zinasonga zinakuwa wiki. Alafu wiki zinapowekwa pamoja zinazaana mpaka zinakuwa mwezi. Alafu kuna miezi 9, 10, 11, 12. Kwa hivyo miezi 12 sasa inatupatia mwaka mmoja. Kwa hivyo turudi katika kile kitengo kidogo cha saa. Hivi wewe unajua kusoma saa? Unajua vile vijiti vya saa vile ambavyo vinatembea vile vinaitwaje kwa lugha ya Kiswahili? Haya. Hapa nina saa na natumai unaiona vizuri. Ina mishale, na hiyo mishale inatusaidia sana kuelewa ama kutafsiri saa yenyewe. Kuna mshale mkubwa katika saa kama ulivyoona, kuna ule mshale mkubwa pale katika saa ambao unasonga, huwa unasonga kwa kasi kidogo. Huo huwa unatuonesha dakika, unatuonesha dakika. Alafu kuna ule mshale mdogo ambao huwa lazima uwe makini uone unaposonga, huwa unatuonesha saa. Kwa hivyo kuna dakika alafu na saa. Saa inapokuwa pale kwa 12 pale juu huwa tunasema ni kamili, kamili, yani o'clock. Kwa mfano inaweza ikawa saa 2 kamili, inaweza ikawa saa 3 kamili. Kwa hivyo ule mshale wa dakika unapokuwa pale juu hivi tunasema ni kamili. Alafu unasonga kwa moja, mbili, tatu pale, ukiwa hivi pale kwa tatu, hapo ni robo. Robo ni dakika 15. Kwa hivyo hapo tunasema ni robo. Inaweza kuwa saa 6 na robo, saa 7 na robo, saa 9 na robo. Halafu inaposonga pale chini kabisa tunasema nusu. Kwa hivyo inaweza kuwa unusu, saa 7 unusu, saa 1 unusu na kadhalika. Halafu inapokuja sasa ikawa inaangalia pale kwa dakika 15, hapo huwa tunasema kasorobo, lakini tunasoma saa inayofuatia. Kwa mfano ikiwa saa 3 kasorobo, huwa inamaanisha kwamba zimesalia dakika 15 kufika saa 3. Kwa hivyo hivyo ndivyo saa inavyosomeka. Ile dhana kwamba saa ya Afrika inasomeka kivingine nadhani haipo sasa, kwa sababu watu wamesonga na wakati na wanakumbatia ule utaifa, inaitwa globalization. Kwa hivyo sasa hivi nadhani mataifa mengi yanatumia saa moja tu. Kwa hivyo kama ni 7 inakuwa saa 1, japo zamani Saa moja ya Tanzania tungesema one, ile moja one. Wakati Kenya tunasema saa 7, Watanzania wangetuambia ni saa 1. Lakini kwa namna ulimwengu unavyokwenda kwa sasa hivi, wasomi wengi wanaanza kukubaliana kwamba isomwe katika ule mtazamo wa dunia nzima. Kwa hivyo hivyo ndivyo saa inavyosoma. Nimekuuliza swali lakini sijui kama umelipata. Ile mishale ya saa inaitwaje? Nataka anayejua andike hapo chini kwenye comment pale chini, alafu tutajadiliana. Naweza nikakutunuku kitabu kizuri cha kusoma kwenye library yangu hapa. Kwa hivyo tuendelee na makala yetu, zidi kutegea. Kama una mwanafunzi ambaye anataka masomo, kama una wewe mwenyewe pengine unataka jambo la kujifunza, sema nasi, nasi tutazidi kukusaidia kuelewa lugha yetu ambayo itakusaidia katika kujua mambo mengi tu madogo madogo ambayo ni muhimu. Shukran sana. Jina langu ni Jibril Adam.